Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ambayo tumeipata mwanzoni mwa mwaka huu wa 2019. Ni mwaka ambao tumeuanza vizuri kwa mgodi wa Geita Gold Mine, kwa kutambua umuhimu wetu sisi wasanii, kwa kutambua thamani yetu, kwa kutambua mchango wetu mkubwa katika jamii pamoja na serikali kwa ujumla. Mgodi umetupa fursa ya kutembelea ndani ya mgodi, kujifunza mambo mbalimbali, kuona shughuli ambazo zinaendelea ndani ya mgodi kama tulivyoona. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunamshukuru Mungu, lakini pia tunashukuru uongozi mzima wa mgodi ambao umetambua umuhimu wa msanii. Msanii ni kioo cha jamii. Msanii huweza kuwa balozi wa kwanza ili kuelimisha jamii kuepukana na matukio mbalimbali. Tumeona mengi, hasa sehemu ile ambayo tunasema kwamba ni panaitwa Nyakanga nafikiri. Tumeona jinsi gani ambavyo uendeshaji wa shughuli za uchimbaji wa dhahabu unafanyika, na tumeona ni sehemu ambazo ni hatarishi sana kwa vijana wetu ambao wanaingia ndani ya mgodi bila ruksa. Lakini hata kama kuna ruksa, basi sehemu zile si salama kwa wananchi wetu, sehemu zile si salama kwa vijana wetu. Kwa hiyo tunashauri vijana wengi waache kwenda ndani ya migodi kwenda kuchimba ama kwenda kutafuta mawe sehemu zile hatarishi. Badala yake watafute fursa nyingine nyingi za kiajira ili wajiajiri, watafute fursa mbalimbali za kuweza kujikwamua kiuchumi. Lakini pia wakae na mgodi, washauri ni nini ambacho wanaweza wakafanyiwa ili kuendesha shughuli zao. Sisi binafsi kama wasanii, kuanzia leo tumeona ni umuhimu sana kufikisha elimu hii kwa jamii zetu ambazo zinatuzunguka. Tumeona kuna madhara makubwa, lakini pia kuna faida mbalimbali ambazo tumejifunza ndani ya mgodi wetu. Tumejua jinsi gani mgodi unavyochangia pato la taifa letu, tumejua jinsi gani mgodi unavyochangia maendeleo ya halmashauri yetu, mkoa wetu tuseme kwa ujumla. Tumegundua nani miradi mbalimbali ambayo migodi ushiriki kuisimamia pamoja na kuiendesha. Kwa hiyo tumejua mambo mengi na tumejua mchango wao kwa ujumla. Hivyo ndugu wa Tanzania wenzangu, wananchi wa Geita, kaeni mkao wa kula sasa kupata elimu dhidi ya uwepo wa wawekezaji wetu kutoka Geita Gold Mine pamoja na jamii kwa ujumla, tujue fursa mbalimbali ambazo zinatolewa. Pengine elimu haiwafikii kwa wakati, ndio maana wananchi tumebaki tukilalamika kwamba hatuoni umuhimu na thamani ya uwepo wa Geita Gold Mine, lakini kumbe wana mchango mkubwa katika maendeleo yetu. Sote kwa pamoja tunasema usalama kwanza, lakini pia tujenge mkoa wetu mpya. Ni hii tuitegemee Geita mpya kwa kushirikiana na wawekezaji wakubwa Geita Gold Mine. Bye.